Katika ardhi unaona zinakwenda ndani kwa ndani, ndani ya ardhi huko. Maajabu makubwa, mambo makubwa ulimwenguni hapa yanapita. Walfulki allati tajri fil bahri, na majahazi yapitayo katika bahari. Naam, walfulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u nas, ndio wama anzala Allahu minas samai mimma, na yale anayoyateremsha Mwenyezi Mungu kutoka mawinguni, maji, mvua hizo. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, baada ya kwamba ardhi imekufa inapata uhai kwa maji yale. Naam, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kisha nini? Wabatha fiha min kulli dabba, kisha akaeneza kwa maji hayo ukapata uhai kwa kila kiumbe maji hayo. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, batha fiha min kulli dabba wa tasrifi riyah, na kusarifu pepo hizo zinavyopita, upepo kwa kuvuma kwake huyo, tasrifu riyah wasahab, na mawingu, almusakhkhar baina samai wal ard, la ayatin liuli qaumin yaqilun. Humo ndani kuna aya, yani hoja, kuna dalili ili watu wapate kutumia akili zao, wapate kuangalia vizuri. Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, hata kama simuoni kwa jicho, lakini kazi hizi haziwezi zikafanywa isipokuwa ni yeye mwenye kuzifanya kazi hizi. Naam, na zinakwenda kwa nidhamu. Inna kulla shay, sema kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Matunda hayo yanavyokuwa katika miti na miembe na nini, yote ni utenda kazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaumba kwa mizani. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Zote ni kazi zake Subhanahu wa Ta'ala. Naam, la ayatin liqaum, la ayatin liulil albab. Kuna aya, kuna alama kwa wenye akili. Ni wepi hao wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu Allah, hali ya kwamba wamesimama, wa qu'udan, na hali ya kwamba wamekaa kitako, wa ala junubihim, na hali ya kwamba wamelala. Angalia hiyo taswiri ile ya hadithi ya Bibi Aisha. Faqama yusalli fabaka hatta ibtallat lihiyatuhu thumma sajada fabaka hatta ibtallat al-ard thumma ittaja'a fabaka hatta dakhala Bilal ibn Rabah. Katika aina tatu dhikri hapo, baadhi ya mufassirin wanasema ni swala, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, lakini wengi katika mufassirin wanasema ni dhikri am, kwa sababu sala ni moja katika dhikri vile vile. Sala ni moja katika dhikri. Kwa hiyo kumtaja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndio katika hadithi ya Imran ibn al-Husayn, sahaba ambaye alipata matatizo mengi sana ya kiafya. Huyu aliumwa sana huyu, na alikuwa na matatizo ya bawasili, mtu anapokuwa anatoka damu katika sehemu zake za siri. Ilimsibu huyu sahaba, ikawa watu wanakwenda kumtizama, kumkagua kitandani, kila kitu anafanya pale pale, anaumwa hawezi hata kuondoka. Wale wanaokuja kumuona kumkagua wanalia wao kwa hali wanayoiona, yeye anasema mnalia, mimi napokea, hii ni khidma na hudumu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenionja nacho. Kwa hiyo alhamdulillah kwa hili. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamuonja subra ya hali ya juu, kama subra ya Nabii Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. So Imran ibn Husayn huyu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia salli qa'iman, sali kwa kusimama. Alqiyam ni moja katika nguzo, lakini lilqadir, kwa mwenye kuweza. Kama huwezi kusimama usijikalifishe wakati wa sala. Kwa hiyo unasali kwa kusimama, isipokuwa sunna. Vitabu vya fiqh na masomo wa ulama wametuambia unaweza ukasali sala ya sunna kwa kukaa, hata kama kusimama unaweza, lakini ukisimama unapata thawabu zaidi kuliko ukikaa.
Sala ya sunna. Lakini sala ya faradhi lazima usimame, unless iwe huwezi kwa maradhi au kwa matatizo fulani. Kwa hiyo kama huwezi, hadithi ya Mtume imekuja, salli qa'idan, kama huwezi kwa kusimama, swali kwa kukaa kitako. Fa in lam tastati, kama huwezi mpaka kukaa pia, fasalli muttaji'an ala jambik, sali kwa kulala. Hakuna udhuru wa sala, hususan kwetu sisi wanaume. Hakuna siku ambayo tutasema bwana niko kwenye mwezi. Hakuna mwezi wala jua kwako, unaswali kwenda mbele, na hakuna udhuru wa swala. Huwezi kusimama, kaa. Huwezi kukaa, lala. Huwezi kulala, anasema ima, unaswali kwa kuashiria, kwa kuashiria, yani kwa ishara. Unaweza ukasali mpaka kwa macho. Sasa hivi nimesimama, alhamdulillah rabbil alamin, na rukuu na sujudu, muhimu usali. Naam, hiyo ndio swala. Bali hata ukiwa vitani, kuna sala maalum, salatul khawf, lakini hakuna kuacha sala. Naam, kwa ajili hiyo wanasema ulama alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kusimama kwa ajili ya sala na vile vile niam, kumtaja Mwenyezi Mungu katika hali zote. Wewe uwe mtu wa dhikri katika hali zote kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi, kuru rabbahu fi kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Mola wake nyakati zake zote, anamtaja Mola wake kila wakati wake anamtaja Mola, isipokuwa katika zile sehemu istithnaia kama kwenda haja msalani nini, lakini wakati wake wote Mtume amedumu na dhikri. Na hili ni jambo ambalo ndugu zangu leo tumelisahau. Dhikri tumelisahau sana. Niwaambie, miongoni mwa mambo makubwa yenye neema na faraja ni mtu kuzisoma zile adhkarul as-sabah wal masa. Adhkaru sabah wal masa. Hamza, unasoma adhkaru sabah wal masa? Sema ukweli. Kama usomi sema usisomi. Naam. Anasema baadhi ya siku anasoma. Basi kuanzia leo usiache adhkaru sabah wal masa, zile nyuradi zile za usiku na mchana, very important, ambazo Mtume hakuacha, alikuwa anafanya kila wakati na ametufundisha sisi. Ukiamka, asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin allahumma ij'al khaira hadha as-sabah allahumma ij'al li khaira hadha as-sabah wa khaira ma fihi allahumma inni as'aluka khaira hadha as-sabah wa khaira ma fihi, au allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma fihi allahumma ma asbaha bi min ni'ma wa bi ahadin min khalqik faminka anta faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka ash-shukr. Nasema mtu akisoma hii dua hii ya mwisho siku ile, Mtume anasema faqad adda shukrahu dhalika alyawm, ameshatekeleza kumshukuru kwake, kuishukuria neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ile. Anasema katika hadithi nyingine, man qala raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan kana haqqan ala Allahi an yurdiyahu yawm alqiyama. Mwenye kusema maneno haya, nimeridhika kwa Mola wangu kwa ndo Rabb na mtume wangu kwa ndo nabii kwa sallallahu alaihi wasallam, imekuwa haki kwa Allah kumridhisha mtu huyu siku ya Kiyama. Allah atakuridhisha. Sema raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan, na wewe atakuridhisha Allah siku ya Kiyama. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna dua nyingi za asubuhi, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika an-nushur, ikiwa jioni, wa ilaika al-masir. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin. Unamuomba Mwenyezi Mungu akubarikie usiku ule, Abu Darda, sahaba wa Mtume, siku moja anapita katika barabara, akakutana na bwana akampa habari mbaya, akamwambia Abu Darda, laqad ihtaraqa baituk, Abu Darda, nyumba yako imeungua moto. Abu Darda akasema mahtaraq, haikuungua moto nyumba yangu. Qala bala ihtaraqa baituk, tunakupa habari nyumba yako imeungua. Qala la kalla lam yahtariq bait, haiwezi kuungua nyumba yangu. Kaambia kwa nini unasema maneno haya? Anasema ma kana Allahu liyafalahu, ma kana Allahu liyafalahu, yani haiunguzi Mwenyezi Mungu nyumba yangu, hatoiunguza nyumba yangu Mwenyezi Mungu. Sema le limadha? Sema likalimatin sami'tuha min rasulillah qultuha, kwa maneno niliyasikia kutoka kwa Mtume na mimi nimeyasema nilipotoka nyumbani kwangu. Kuna maneno anasema nimeyasema nilipotoka nyumbani kwangu, nimeiweka katika hifdhi ya Allah nyumba yangu, watoto wangu, nafsi yangu, hali yangu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, ya Rabbi, wewe ni Mola wangu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wahdaka la sharika lak, laka alhamdu wa laka shukru ala dhalik. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah alhamdulillah, la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu almulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Katika maneno aliyosema Abu Dharr, sema Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant alayka tawakkaltu. Hadithi hii, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu. Kisha kaendelea ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Mpaka mwisho hapo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant alayka tawakkaltu, mpaka hapo. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabba anta akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Nimesema maneno haya nilipoondoka mimi, nakataa nyumba yangu haiwezi kuungua. Angalia imani ya kiasi gani, ana 100% sure. Wanaambia imeungua nyumba yako, akasema haiungui, katizameni. Na yeye wala hayupo. Watu wakarudi wakafika, wanaona nyumba zimeungua, lakini moto umeiruka nyumba ya Abu Darda. Utafikiria ulikuwa unajua mwenye nyumba hii kasema nini. Usitoke tu, ulimwengu huu umejaa shari. Kuna watu wengine wakikuona wanasema atakufa lini yule, tupumzike. Sasa hawa watu hawatosheki na kitu chochote, dua ndo zinaweza zikawafunga midomo yao. Naam, mmoja katika ulama anasema lau tungejua yaliyofichikana katika nyoyo za watu tusingecheka kabisa na baadhi ya watu, tusingecheka nao. Kwa sababu.